Referee line 1 anasema hapana. Line 1 anasema hapana. Wachezaji wa timu zote mbili wamemzonga kule line 1, maamuzi yamekwenda kule. Hapana shaka kuna jambo limetokea. Referee alishaonyesha kati na wachezaji wa timu ya Gwambina walikuwa wameshika vichwa tayari. Walikuwa hawajaona kama kibendera kiko juu cha line 1. Walipokuja kugeuka, walipoona tu wakamfuata kwa kasi mwamuzi, wakati akiwa anaandika na rekodi bao hilo likiwa kimiani na Joash Onyango. Lakini line 1 anasema hapana. Line 2 yuko katikati ya mstari. Kuna kitu umeona?
Naam, kuna chupa kule ambazo pengine upande wa mashariki kunaonekana mashabiki hawajaridhishwa na kile ambacho kimeweza kutokea, lakini kwenye tukio ambalo limeweza kutokea line 1 alinyanyua kibendera kabla ya kona ile kuweza kupigwa, ambapo alikwisha kuona kuna mazingira ya kusukumana pale golini. Mwamuzi akaruhusu liwe goli, kichwa cha Joash Onyango, lakini line 1 akasimamia kile ambacho alikiona mara ya kwanza. Ndio pengine tafrani ambayo imeweza kutokea, na unaweza kuona upande ule wa mashariki mashabiki hawajaridhishwa kabisa na yale matokeo na kumezagaa hali ya sintofahamu upande ule
Mashabiki wanarusha chupa. Mashabiki wanarusha chupa uwanjani. Mashabiki wanarusha chupa uwanjani, mashabiki hawa ambao wakubaliani na hii kitu. Dakika 31. Clatous Chota Chama anakwenda kuokota zile chupa na tupa akiwasihi mashabiki hawa kwa mikono, jamani, hebu tulieni, acheni mambo hayo. Mashabiki wa sijui nitaka kusema nini ya mashabiki namna gani? Rasi Nyoni naye anachukia, ananyosha mkono anasema nyie vipi? Utovu wa nidhamu mashabiki namna ya mambo ya ushamba kabisa.
kabisa. Ni vitendo ambavyo havikubaliki, na pengine hapa ndipo inapoonekana nguvu ya mchezaji. Nakumbuka mwaka 2007 Didier Drogba alifanya tukio kama hili kuwanyamazisha mashabiki, lakini Clatous alipokwenda kuwaomba mashabiki kumeonekana ungwana. Ni matukio yasiyofaa, ni matukio yanayotokana na jazba ambazo wakati mwingine ni kuhisi kuna ushabiki kupita kiasi, ama ni mapenzi yaliyopindukia hizi timu ambayo yanapeleka hivi. Ni vitendo visivyokubalika michezoni, na lazima mashabiki wafike sehemu waelewe mchezo kama huu, tension inapokuwa kubwa kama hivi, matokeo yoyote kwenye football ni lazima yaweze kutokea, lakini mambo yakiendelea kutokea kama haya hayabariki mpira wetu hata kidogo.
Asante sana Nazareth Upete. Mashabiki bado wanarusha tu jamaa chupa Simba, wachezaji wa Simba wanatoa chupa nje wanarusha tu, si wamelewa hawa. Wachezaji wa Simba wanaokota chupa wanazitupa nje, wanazirudisha uwanjani. Uwanja huu mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa, mashabiki wapo karibu kabisa, wako karibu sana na uwanja. Mwingine yuko karibu na VIP anarusha chupa huyu. Kwa nini usimkamate huyu aone? Uwanja huu uko karibu sana, hauna running track. Itakuwa ngoma ipigwe CCM Kirumba. Mambo kama haya pengine yasingetokea, au kama yangetokea machupa yangekuwa yanaishia kwenye running track. Lakini Waarabu wanasema mpira ni dakika 90, kura 90 dakika. Sha mumkin tahazur. Namuona rafiki yangu Kamanda Kombe yuko uwanjani hapa. Sheria pambano hili. Diwani wa Nyamagana Biko Kotecha yupo sheria pambano hili. Naona hapa Mohamed Kigoma anafokeana na jamaa mmoja amevaa jezi ya Yanga. Yuko jamaa mmoja amevaa jezi ya Yanga peke yake VIP. Gonga mpira huko sasa. Anacheza pa Dilunga, anapiga moja ndefu. Anazuia kule, anarusha katika hatari kule Revocatus. Haya, anakwenda kule Mwamita. Ananyang'anya hapa Chama na kontrol, anakwenda kule Mzamiru anakwenda kule. Ananyang'anya mpira katika hatari ule. Onyango anaruka kichwa huko, mpira ule unatoa nje kule, kuna kurusha kule katika lango la timu ya Simba upande wa mashariki mwa uwanja. Dakika 34. Lufunga anatoa mpira nje kule Revocatus na kwenda kurusha kule. Askari walikuwa wanaangalia pambano, sasa ndio wamejaa, walisahau wajibu wao kidogo, sasa ndio wanageuka kuangalia mashabiki. Na arushe mtu chupa sasa. Haya, anakwenda huko sasa, Mugalu anapiga moja ndefu huko Piole.
Nafika pale Yusuf Kagoma anasukuma, refa anasema twende. Ndio katika hatari moja ndefu kule. Cheza kwa kichwa kule mbele, jezi nambari ngapi yule? Fika pale anafanya madhambi Kennedy Juma. Inakuwa ni foul, Nonga yuko chini. Itapigwa kuelekea katika lango la timu ya Simba. Anaweka pale Mustafa Simon. Gwambina wanatafuta bao la kusawazisha kwa udi na uvumba. Mashabiki wa Simba walikuwa wanasema kwamba sasa tumeshapona, lakini goli linakataliwa na line 1. Joash Onyango alikwenda hewani, anakwenda kupiga Baraka Mtui. Makocha wa timu ya Simba wote wamesimama wakielekeza jambo. Baraka Mtui anakwenda anajipiga shimo moja kule, anatoka nje kwa goal kick. Nashukuru kanda azio kule nilipata dua kidogo kutoka kwa Sheikh Sululu. Asante sana na ubani mwingi. Na gongo moja refu kule na Heshima Nula Jojo. Cheza kwa kichwa hapa sasa. Yusuf Kagoma huku anabana kule, bado cheza kule Dilunga Jojo, mpira pale. Baraka Mtui anarudisha mpira pale ule. Unakwenda kule kwa Kesha Balala. Unatoa mpira nje, kuna kwenda kurusha kule katika lango la timu ya Gwambina. Mchezaji wa Simba nani anaitwa? Yuko pale Mkude pamoja na Ame Ibrahim. Gonga kule Samedi Kagere. Fika kwa Meddie Kagere na machempe kule Muzamiru Yasin kwake Chama. Chama na control Chama. Chama na moja ndefu kule kumtafuta Medi nane kule Mugalu. Mugalu anakwenda, Mugalu anamvuta mtu, Mugalu anakwenda, Mugalu na Kagoma, Mugalu. Mugalu na Baraka Mtui. Natoa mpira nje kule Mtui na kuona kurusha kuelekea katika lango la timu ya vijana hawa wa Gwambina. Narushwa nyuma huko sasa kwake huko Shabalala. Shabalala. Shabalala anainua moja katikati huko, naruka kichwa huko na control bado. Tosha katika hatari huko bado katika lango la timu ya Gwambina, goalkeeper anakwenda kwa anakamata mpira pale Mohamed Makaka. Mohamed Makaka anadunda moja. Piga moja ndefu juu juu mpira pale ule. Onyango anaruka kichwa kule. Cheza kwa Yusuf Kagoma anarudisha. Dilunga anapiga kichwa katikati ya dimba huko. Lufunga anarudisha. Nyoni anaucheza katikati ya dimba kule ananyang'anywa. Anaucheza ule jezi namba 9 kule ni nani anaitwa ni Miraji Saleh. Gonga ndefu kule Onyango anarudisha mpira pale. Unakwenda huko sasa Mustafa Simon na control. Mustafa anakwenda. Mustafa anakwenda, Mustafa anakwenda, Mustafa anakwenda kule. Piga kule. Baba ndibika mpira unatoka nje kwa kwenda kurusha. Referee anasema uende upande wa Gwambina. Line 1 anasema uende Simba. Simba wanalalamika mashabiki. Anaingia jezi nambari 10. Anatoka nje Meshaki Abraham Mwamita. Anaingia Yusufu Lwenge. Yusufu Lwenge anaingia. Anatoka Meshaki Mwamita. Gonga mpira huku sasa anakwenda Chama. Ananyang'anya mpira kuna Yusuf Kagoma. Ana control kule Baraka Mtui. Gonga ndefu ananyang'anya mpira kule. Gonga moja ndefu juu kule alikuwa ni Revocatus yule pale. Onyango anapiga kichwa mpira pale. Ana control Nyoni kule kwake Muzamiru Yasin. Muzamiru machembe kule Chama. Chama anapiga moja ndefu kule kwake kwa Mugalu anateleza. Ndio katika hatari huko sasa bado. Unaosha katika hatari moja ndefu huko sasa. Cheza kwa kisigino kule Rasto Nyoni. Anafika hapa. Anacheza kule moja ndefu kule Lwenge yule. Ana control kule jezi namba 9 yule. Ni Miraji Saleh. Unakwenda kule kwake huko Kagoma. Wanakwenda kule Miraji Saleh anagonga ndefu anatoa mpira. Huyu Miraji Saleh jezi namba 9 anatumia nguvu sana, akili ndogo.
Alichotarajiwa kuja akifanya kimeshindikana kwa asilimia kubwa, kwa sababu eneo ambalo anacheza kwanza anacheza mbali na goli, amemtelekeza Paul Nonga, na hata kuingia kwa Yusuf Dunia ambaye kitaalamu ni holding midfielder ama kiungo mtawala wa katikati, bado kunaonekana kuishusha tena Gwambina, na kwa hii kasi wanayokuja nayo Simba hatuwezi kutarajia makubwa zaidi kwa Miraji Saleh, otherwise itokee zaidi maajabu ya mpira. Lakini kwa